Bodi ya Wakala wa Usambazaji wa Umeme Vijijini REA ipo mkoani Manyara, ambapo leo hii imetembelea mradi wa uzalishaji umeme wa Darakuta Hydropower unaozalisha umeme wa kilowati 320 na kubaini uwepo wa uharibifu wa mazingira katika maeneo yaliyo karibu na chanzo hicho, huku mkurugenzi mtendaji wa Darakuta Hydropower Rita Babsi akiomba serikali kuongeza usimamizi na kudhibiti wananchi ambao wamekuwa wakifanya uharibifu karibu na chanzo hicho, hali inayopelekea kushuka kwa uzalishaji na kuathiri lengo la mwekezaji na serikali la kuunganisha umeme unaozalishwa. Huku serikali ya Sweden kupitia mwakilishi wa balozi wake hapa nchini imeonyesha kuridhishwa na namna serikali ya Tanzania inavyofanikiwa kutimiza lengo la misaada inayotolewa na wahisani kwa ajili ya uendeshaji wa miradi mbalimbali hapa nchini.
Katika juhudi za serikali kuhakikisha hii miradi inaendelea kufanya kazi vizuri, kwa maana tunakuwa na mradi ambao ni mradi endelevu. Serikali kupitia Wizara ya Nishati inasimamia swala la kuhakikisha TANESCO inalipa waendezaji wetu kwa wakati, hasa wale ambao wanauza umeme moja kwa moja kwenye gridi. Imekuwa ni swala ambalo tunalisimamia kwa karibu, tukitambua kwamba miradi hii haina chanzo kingine chochote cha kupata fedha ya kuiendesha, kulipa watumishi, lakini pia kuhakikisha kwamba matengenezo yanafanyika kwa wakati ili taifa letu lisikose umeme hasa unaotoka kwenye vyanzo hivi. Kwa hiyo juhudi hizo zimefanyika na Wizara ya Fedha nao wamekuwa wakitusaidia, kwa sababu katika hii mikopo tunayoipata, fedha tunazopata kutoka nje ya nchi, kuna condition mojawapo kama vile angalizo ni kwamba tuhakikishe waendezaji wa miradi wanalipwa kwa wakati. Tunawashukuru TANESCO kwa sababu wamekuwa wakijitahidi kufanya hivyo ili kusukuma ili gurudumu, kwa maana kwamba kuhakikisha umeme basi unaozalishwa wote unaingizwa kwenye gridi na wananchi kwa ukubwa wa nchi yetu wote tunanufaika kupitia vyanzo hivi.
Mimi naita Rita Babst, ndio ni mkurugenzi ya Darakuta Hydropower. Kitu ambayo nataka kuongea, tunapenda serikali kuendelea kutunza hizi mazingira, kwa sababu changamoto ambayo tunapata ni bado watu wanachoma milima, bado naendelea kufyeka misitu na kupanda mashamba mpaka kwenye mto, kwa sababu sisi tunaona kila mwaka maji inapungua. Kwa hiyo tunaomba sana sana serikali iweke nguvu kueleweshe watu kutunza hizi mazito ya mto.
Naitwa Steven Mwakifwamba, natokea Balozi wa Sweden. Kwa niaba ya wadau wenzangu wa maendeleo, tunao wenzetu kutoka Uingereza, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki Kuu, Benki ya Dunia Norway na Umoja wa Ulaya. Kama ninavyoona katika zile nembo pale, ndio ambao tunashirikiana na serikali kupitia Wakala wa Umeme Vijijini katika kusaidia kusukuma gurudumu la maendeleo nchini, hasa kwa upande wa nishati. Nishati za aina mbili, nishati ya maji, nishati ya kawaida na miundombinu yote kwa ajili ya kuwezesha nchi yetu iwe na umeme wa hakika na kuwa na mifumo mizuri ya umeme, ikiwemo umeme unaotokana na maji kama huu, umeme jadidifu. Sisi tunafurahi kuona kwamba vitu kama hivi vinatendeka, kwa sababu mnapofanya shughuli za maendeleo na serikali, mnapoona matokeo mazuri kama haya, ndio furaha yenyewe, na mnaona kabisa misaada mnaongeza kwenye nguvu ya serikali na mambo ya maendeleo yanaonekana. Kwa upande wa Sweden nafurahi sana kwa sababu tulitoa hela nyingi sana kupitia tunaita World Bank Trust Fund katika kuandaa ile miradi mizima ya TEDAP. Miradi iliyotajwa hapa minne ilitengenezwa kwa nguvu ya Sweden kupitia World Bank. Ndipo World Bank akatengeneza mradi hii ya kuweza kufadhili, wakatengeneza credit line ambazo ndio zinaonyesha leo matunda leo kuonyesha uzalishaji wa umeme huu. Kwa kweli tunaona ni miaka, ilikuwa mwaka 2010, 11, 12 mpaka 13 ndio tulikuwa tunaandaa hii miradi. Mpaka leo tunaona matunda yake. Kwa kweli inafurahisha kwamba zamani kwa miradi kama hii ni migumu, lakini leo mnaona matunda ya miradi kama hii. Kwa upande wa Sweden kwa kweli tunafarijika sana kuona hili, na tunapongeza sana REA, TANESCO na serikali kwa ujumla.
Nachukua nafasi hii kama mwenyekiti wa board ya Wakala wa Nishati Vijijini kuwapongeza Wakala wa Nishati Vijijini REA kwa kazi nzuri ambayo wameifanya katika kuhakikisha umeme unawafikia vijijini.
Na kwa kushirikiana na TANESCO ambao una umeme unaozalishwa hapo unaingizwa katika National Grid. Hili ni jambo zuri na linaleta nguvu hata kwa wadau wa maendeleo ambao wanashiriki katika kuwezesha mradi kama huu kuweza kuongeza nguvu. Kwa hiyo kwa maana nyingine, upande wa wakala wa nishati vijijini ni kujipanga sasa kupanua wigo wa miradi kama hii katika nchi yetu, kuangalia mikoa ambayo geographical location zake, terrain yake iko, ambayo tunaweza tukawa na miradi ya namna hii ambayo itakuwa inaiongezea nguvu TANESCO katika kuzalisha umeme na katika kusambaza kwa wananchi. Maanake ni miradi midogo lakini ina value kwa sababu inachangia na yenyewe katika kuwafikia wananchi vijijini. Na sisi wakala wa nishati vijijini lengo letu ni kuwafikia na nishati hii ya umeme iweze kuwafikia wananchi huko vijijini. Bodi itakuwa tayari kusapoti proposal au miradi maandiko ambayo yatawasilishwa na wakala wa nishati vijijini ambayo inalenga nishati ya umeme vijijini kuwafikia wananchi kwa wingi zaidi, hasa nishati jadidifu.
Na hapa ni intake, sehemu ambayo tumetega maji kwa ajili ya kupeleka kwenye uzalishaji wa umeme. Hapa mbele mnapoona ni intake yenyewe ilipoanzia kando ya mto, kwa sababu mto huu ni mto kuu unapeleka maji mpaka kwa idara ya maji, lakini sisi tumetega pembeni kwa ajili ya uzalishaji wa umeme. Intake inakuwa ina vitu vifuatavyo. Kule mwanzo kuna skrini ambayo inachukua maji moja kwa moja, lakini pembeni kuna ukuta ambao ukuta unakuwa na overflow. Endapo maji yanazidi, basi inapunguza kutokana na kile kiwango ambacho tumekielekeza kufika kwenye uzalishaji wa umeme. Lakini pia mbele kidogo ya hapo ya overflow kuna gate ambayo hii mara nyingi tunafanya usafi. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya usafi inatusaidia kuziba maji yasiende kwenye uzalishaji na yatoke pembeni yaende mtoni ili tuweze kufanya usafi. Na hii inatokea mara kwa mara inapotokea mafuriko na inapotokea shida, kama kuna uchafu umezidi, tunafanya usafi kwa kipindi hicho. Lakini pia inapotokea maintenance ya ujenzi, ikiwa ni ukuta kama umeisha au kuna shida yoyote, huwa tunaziba kuna hiyo geti unayoiona yenye mbao, alafu tunaendelea na kufanya usafi. Lakini kuna geti pale pembeni, kuna flash gate ambazo zenyewe zina kazi ya kutoa maji kama unavyoona ule uwazi, lakini pia hata mbele pale kuna uwazi pia. Lakini pia kuna ile bwawa kwa ajili ya kupunguzia kasi ya maji na kupunguza mchanga ama tope ili maji yanayoingia kule yaende vizuri na yasiwe na shida yoyote. Kwa hiyo kiufupi, hii ni intake yetu kwa uhalisia inavyoonekana na jinsi ilivyo, na pale ndipo tunapokea maji kutoka pale kwenye screen. Kuna spin top ambayo yenyewe penstock inapeleka moja kwa moja mpaka kwenye powerhouse. Kwa hiyo kiuhalisia hii ndio intake yetu kama unavyoiona, inachukua maji kuanzia mwanzo na inatoa kwenye penstock inapeleka moja kwa moja kwenye uzalishaji. Changamoto tunakutana nayo ikiwemo kwa upande wa sehemu kama hii, changamoto zipo nyingi endapo kwamba watu wakiharibu mazingira tunakosa maji na tunahangaika kutega maji ili kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo inatulazimu tupande juu kuangalia nini chanzo na kinatokea wapi, na kama kuna shida imetokea kule mbele tunaziba, au kama kuna watu wanalima au kama kuna watu wanachoma moto tunaenda kuwadhibiti.